Acha tu iendelee, acha iendelee, nitaishukisha. Shika hii.
Nataka nikuwekee ile ingine.
Sawa, weka. Kuna ingine.
Bet.
Thank you, thank you Jesus. Asante Yesu, asante Mungu wa ushindi, Mungu wa rehema. Asante Jehova. Asante Mungu wa
Imeisha.
asante kwa ushindi wako. Asante kwa mkono wako. Sio hiyo.
Ah.
Asante Mungu wa ushindi. Thank you Jesus, thank you Father, thank you my God, my Father. Asante Mungu wa ushindi, asante Mungu wa rehema. Asante Yesu, asante Jehova, asante Kristo. Asante Mungu wa ushindi, asante Jehova, asante Mungu wa amani. Sifa zikakurudia kwa kuwa ni Bwana. Asante Jehova, asante Mungu wa ushindi, asante Yesu, asante Jehova. Nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa ni mwema. Wiki nzima tumetembea, tumepumua, yote ni kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumefika wakati ambapo ndugu zetu Waislamu wanaenda kutamatisha mfungo wao, na nina imani ya kwamba kuna wengi ambao pia Wakristo wetu, si kwamba tunapowatazama tunawachekelea ama tunaona kwa ubaya, lakini tushukuru Mungu kwa sababu pia hata kupitia kwao wengine wamekuwa katika mfungo, na sasa hata sisi Wakristo na imani ya kwamba tunapoingia katika msimu wa Pasaka, tunaingia katika msimu wa mfungo pia, hata sisi tutazama katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa wale ambao wamekusanyika wakati wa jioni ili kwamba kusikiza neno hili. Naye shetani pia tena hana budi pia tena kusimama, kwa sababu kwa punde ama kadri tunavyosimama tukifanya kazi yoyote ambayo inayoambatana na huduma, naye shetani pia tena lazima asimame afanye kazi yake ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ameona ni vyema tukutanike tena kwa wakati mwingine tukasikize neno hili, na na imani ya kwamba kuna wengi ambao wako katika sehemu za mbali pia tena wanatazama, tukajumuike katika neno hili. Naomba tukasimame ili kwamba tukaweze kuomba kwa ajili ya injili ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza Mfalme. Ni wakati mwingine ambapo tunaenda kusikiza neno Jehova Jire, neno hili ambalo naenda kuzungumzia mahali hapa, wacha ikawe ni msingi ambao unaenda kutongoza wakati usiku wa leo, ikawe ni msingi ambao unaenda kutongoza katika huduma huu, ukawe ni msingi ambao unaenda kulinda wanao, mioyo zote zilizovunjika, mioyo zote zilizobondeka, mioyo zote zilizotaabika, mioyo zote zilizokata tamaa, angalau wanaenda kuguswa, wanaenda kuinuliwa. Baba, tunakusifu, tunakutukuza. Tazama Jehova Jire, hata injili tunaenda kusoma ndani. Mfalme ajabu, ikawe ni neno kuu litakalokuza mioyo za wanao. Baba, tunakusifu, tunakutukuza kwa kuwa ni Bwana. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri, makofi ya amani, kwa kuwa amekuwa ni mwema, akuwa amekuwa ndiye kimbilio. Aliye ni Biblia anifungulie kitabu ni Yohana 10 kuanzia.
Kuanzia mstari wake wa 8. Msomi mzuri sana ambaye asiye na kigugumizi. Msomi mzuri sana ambaye asiye na kigugumizi. Asante sana Mama Richo kujumuika pamoja nasi katika tunasoma ndani ya kitabu ya Yohana. Aliyekiandika ni Yohana mwenyewe, na wale ambao ni wasomi ambao wanaingia katika theolojia, tunatambua kwamba kitabu hiki kiliandikwa baada ya kifo chake Yesu, ama katika mwaka ule wa 85 kufika 95 pale wakati wa mfungo wa wana wa Israeli ama mfungo wa Yerusalemu. Na kitabu hiki aliandika Yohana katika mji wa Yerusalemu ama katika mji wa Judea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya wana wa Mungu ama Wakristo wote wakiwa katika mifungo, ama wakati ambapo Wakristo walikuwa wametawanyika, mji ule ulikuwa umetawanyika, so kulikuwa kunatafutwa amani, kulikuwa kunatafutwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenywe. Nani amepata? Na habari hii inaandikwa kwa ajili ya habari ya Yesu. Yohana ikiwa ni mojawapo ya vitabu ambavyo tunaviita gospel books. Gospel books, mojawapo vile vitabu vinne ambavyo vilivyoandikwa habari ya Yesu, vitabu vya historia ya Yesu. Sande Yohana 10 kuanzia mstari wake mdogo ni wa 8.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma andiko.
Yes.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyaji.
Na Yohana anaandika habari hii, ni habari ama historia ya Yesu, jinsi vile kazi alivyokuwa akiyazungumza ama akiyanena. Akasema namna gani?
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyaji, lakini kondoo hawakusikia. 9. Mimi ndimi mlango.
Hebu anza mstari wa 7, maana kuna message hapa ambayo ni nzito zaidi.
Mstari wa 7.
Yes.
Bwana Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. 8. Wote
Yesu azungumza maneno haya akiambia Wakristo wote duniani ama wale waliokuwa katika mji wa Yerusalemu, akawaambia kwamba wale wote ambao walionitangulia wote ni wevi. Na akasema kwamba amini amini nawaambia, mimi ndiye nini?
mimi
Mimi ndimi mlango wa kondoo.
yeah. Yes.
Aha.
Wote walionitangulia ni wevi, wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Yes. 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 Yesu azungumzia maneno haya akitambua kwamba kabla hatujaleta Injili ama kabla agano la Yesu halijakuja, lazima kuna wale ambao waliotangulia na maneno yao ambayo yasiyofaa na maneno ya wale wadanganyifu. Tunaposoma maandiko inasema ya kwamba wale wote ni wevi. Ina maana ya kwamba mwivi akija, unajua there is people who are very cunning. Kuna wale ambao ni wadanganyifu zaidi, na wao hudanganyifu. Unajua kuna yule mtu ambaye akikuja maneno yake ni mengi. Amen.
Amen.
Maneno yake ni mengi. Akikuja kwa mama kijiji atamchambulia historia ya mama region yote. Akikuja kwa mama kijiji atamchambulia historia ya chifu yote, vile anavyokaa, vile anavyoishi, vile anavyokula, vile anavyotembea. Ndio maana Yesu akamulika ndani ya yale maneno akasema, wote ambao walionitangulia ni wevi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote ambao walionitangulia, they are Maneno yao ni ya udanganyifu, maneno yao ni mabaya, maneno yao ni ya uwezi. Watakuja kwa mama kijiji kwa sababu wameona tayari amevaa maagano, wanahitaji aende kuhudumu kwao. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo, wakati ulipokuwa kabla haujaingia mkuruni wafara ya kunyasa, si ndio? Lakini je, kuna yule aliwahi ingia kwa mlango yako akikwambia kuja uingie mahali penye nipo? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakuja kwa sababu wameona ukiwa umevaa maagano. Amen.
Amen.
Wameona tayari wewe ni Mkristo. Kwa hivyo kazi zao hawataki kuhubiri,